Idadi ya waandamanaji waliofariki kufuatia maandamano sasa imefikia 26 baada ya watu wawili zaidi kuaga dunia. Kijana wa miaka 22 Kevin Mandaga alifariki mjini Nakuru kufuatia majeraha ya risasi aliyopata kwenye maandamano ya Jumanne iliyopita. Katika kaunti ya Bungoma, kijana mwingine wa miaka 17 Daniel Kakai pia amefariki. Idadi hii ikiongezeka huku maandamano zaidi yakipangwa kuendelea hapo kesho. Brenda Wanga anatuarifu zaidi.
Hatua ya kumtafuta mpendwa wao imekamilikia katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Nakuru. Familia ya marehemu Kevin imekuwa ikimtafuta tangu Jumanne wiki jana. Aliondoka nyumbani kwao akiwa na madhumuni ya kushiriki maandamano na wenzake mjini Nakuru. Familia yake inasema walijaribu kumzuia lakini alikaidi.
So kwa home brother yangu akamwambia, "Please bro, I'm going to fight for Kenya." But my brother akamwambia, "No, ni kubaya usiende." Akamwambia, "No, I'm youth and we have to fight for Kenya." Brother yangu alitoka akakuja huku town, ndio tukamruhusu because youths walikuwa wametoka, hata mimi ni youth, youths walitoka wote, tukamruhusu ende.
Saa kadhaa baadaye, habari za mzozo mjini na majeruhi na vifo zilizofuatana vilifikia familia hii, lakini hawakuzingatia kwa makini.
Tukaanza tunapiga tu story hapo home, tukasema ah, ni kama kumekuwa na utulivu tao. Watu wengine wakamwambia no, utulivu bado haijakuwa tao, but tunasikia watu wameuawa wangapi? Wawili, vijana wawili wameuawa. Tukasema ah, vijana wawili. Sasa unajua story kwa watu wengi kwa boma ama tuko kwa road, kila mtu anatoa story zake.
Ila familia haikujua kwamba Kevin ni mmoja waliopigwa risasi na kujeruhiwa. Alipelekwa hospitalini akiwa katika hali mbaya. Familia inasema hakupata huduma yoyote.
Ndugu yangu ameteseka huko ICU na uchungu peke yake, hakuna mtu anamuona, wametuficha. Nimetafuta ndugu yangu, ndugu yangu alikuwa huko for 2.5 days huko ICU na uchungu.
Familia sasa inasema inataka haki itendeke kwa kifo cha Kevin ambaye alikuwa akisomea walimu katika kaunti ya Migori. Familia inaarifu kwamba alikuwa amerejea nyumbani kusaka karo. Alifariki kwa kupigwa risasi siku ya Jumanne, lakini familia yake ilijua habari za kifo chake Ijumaa iliyopita. Huko Bungoma, huzuni ilitanda nyumbani kwa Daniel Kakai mwenye umri wa miaka 17. Mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya upili ya Siritanyi alipoteza maisha yake siku kadhaa baada ya kupigwa risasi wakati wakazi wa kaunti hii walipojumuika kwenye maandamano ya kitaifa.
Dan wakati alikuwa kwa hiyo harakati ya kukimbia, Dan anasema alishtukia tu risasi imempita ndani na damu inamwagika. Ni uchungu kama familia. Ni uchungu kama familia kumpoteza kijana mdogo kama Dan.
Kijana huyo alikuwa ameondoka nyumbani kwake kwenda kunyolewa. Alijipata kwenye kizaazaa cha maandamano na kufyatuliwa risasi na polisi.
Na vile nilipigwa hata sikujua nani alinipiga. Nani mwenye alikupiga unamjua? Akaniambia huyo simjui. Hivyo ndiye aliniambia. Hata maaskari walikuja kwa hospitali wakamuhoji, waliandika pepa vile aliongea, ulipatikanaje huko, vile ulitoka kwa boma, aliongea yote. Maaskari wakaenda naye.
Kuongezeka kwa idadi ya vifo kunajiri huku maandamano zaidi yakipangwa kote nchini, huku waandamanaji wakiahidi kutafuta haki kwa marehemu na kukumbuka michango yao katika maandamano na madai ya utawala bora. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.